Katika andiko lake Star Bongo Flava nchini Tanzania, Marioo kwa siku ya jana amejibu vitu vitatu. Kitu cha kwanza alizungumza kuhusiana na yeye kuweza kuachia ngoma ambayo itaweza kufungia mwaka kwa mwaka huu 2025. Lakini pia alijibu kuhusiana kauli ya Diamondplatnumz kusema kwamba hakuna kenge yoyote ambaye anamuweza kwenye hii game. Lakini pia yeye Marioo alimoja kujitanua mbawa zaidi akasema na yeye hakuna ambaye anamuweza, habari anaimarisha heshima tu kwenye game. Lakini pia alitoa pole kwa wote ambao wametangulia mbele za haki kufuatia maandamano ambayo iliweza kutokea mwezi huu wa 10. Sasa kupitia peji yake Marioo aliandika hivi kupitia mtandao wake Instagram, par Insta story alichoresha ujumbe ambao ulikuwa unasomeka in this way. Andika, kabla ya kila kitu niliahidi kutoa ngoma wiki ya kwanza ya mwezi huu ambayo ilikuwa ndo leo tarehe 8, lakini baada ya kila kitu kutokea nimehairisha, nimepeleka siku mbeleni panapo majaliwa. Ila trust me, hili ndo nilikuwa naenda kuambia wasanii wenu kwamba na waheshimu tu, ila musical kwa time hii hakuna anayeweza kunisogelea. Huu moto katika wale kenge mimi simo. Then akamalizia kusema Mungu adhilaze mahala pema roho za marehemu wote peponi. Sasa hii kauli wangu imetafsiri kwa namna tofauti, huku wengine wakisema kwamba amejibu kauli ya msanii Diamondplatnumz ambayo alizungumza pale Kigoma siku ya kufunga kampeni. Je, una mtazamo gani kuhusiana na hii kauli ambayo alizungumza Marioo, na je ni muda wake sahihi wa kuweza kujipambanua kusema kwamba